Kwanza nisamehe sana dada yangu kuhisi vibaya, ila nimeridhishwa sana na majibu ya daktari, kwa sababu hapa sasa nahisi hata mimi mwenyewe katika fikra zangu nakuwa na majibu sahihi, na pia nakuwa sina maswali tena kujiuliza kuhusiana na wewe, kwa sababu nimeshajiridhisha kwamba hauna mimba na upo salama. Nisamehe sana kwa hilo dada.
Unaona, mimi nilikwambia mimi sio mjamzito, sina mimba, ukawa unabisha. Sasa cha kufanya, nenda sasa hivi kamwambie mama kwamba mimi sina mimba, na kwa uthibitisho muonyeshe kabisa hayo majibu ambayo tumepewa na daktari. Sawa?
Hilo tu usijali, ondoa shaka. Vipi, mbona hii?
Nafikiri ni hali ya hewa tu hii, ila usijali, twende tu nyumbani kwanza.
Twende. Kwa hiyo mliamua kunidanganya na daktari, si ndio? Yaani uliwahi ukaenda ukampanga kwamba ninapokuja mimi mnidanganye, si ndio? Wakati viashiria vyote vinaonyesha kwamba wewe una mimba, lakini tumeenda kule eti muonekana huna mimba, mnanichezea, si ndio? Sasa huo ulimpanga hujampanga hainihusu. Mguu wako mguu wangu, tunakwenda kwenye hospitali nyingine, sio ile ambayo ulienda wewe. Sawa? Sasa hivi na siongei mara mbili, sitaki kupingwa.
Mwanamke wangu, unajua mpaka sasa hivi umekaa kimya, sijajua bado na huyo mtu wako inakuwaje.
Sikia bebi wangu, mimi nimeshakwambia kila kitu kipo sawa.
Sasa kinaisha vipi mama eh? Kinaisha vipi wakati bado hujanipa mwafaka wowote ule mamangu? Afu tambua kwamba bado naendelea kusubiri.
Kila kitu kipo sawa, hata usiwe na wasiwasi. Isitoshe jana usiku nilimwashia moto hata ndani ya kujalalika.
Hapo hapo kwenye kulalika. Kwa hiyo ina maana kwamba bado unaendelea kumpa. Unajua mimi nina wivu sana, unajua. Yaani ndio kitu ambacho kinachonichanganya katika akili yangu kabisa yani. Baby, sitamani mwanaume yoyote yoyote wa aina yoyote akusogelea hata shike ngozi ya mwili wako. Yaani sitamani kabisa. Naomba ufanye haraka haraka basi, wachane na huyo mwanaume basi, nakuomba.
Mtaalam, yule dada nilienda kuzungumza naye na alichonieleza ni kwamba yeye hata awe na ujauzito atampatia baba mwingine.
Kwa hiyo unataka nikusaidiaje kijana?
Mimi ninachokitaka aniwaze mimi tu,
Dawa niliyokupa haiwezi kufanya kazi mara mbili. Kwa hiyo unatakiwa usubiri miezi 9 mpaka atakapojifungua. Kuwa na uvumilivu kijana, maana maumivu anayoyapitia ni makali mno.
Sasa itakuwaje? Na nimeshamtia mimba mtoto wa watu. Na kakake ilichimba viti sana, na mganga anasema ni lazima azae. Akishazaa itakuwaje? Hii noma. Hapa cha kufanya nihame mji, niondoke, niende mbali kabisa. Ya.
Ehe, nilikwambiaje kaka? Si nilikwambia mimi sina mimba? Umeona sasa tunaharibu tu hela. Yaani hela baada ya kufanyia mambo mengine, vitu vingine vya maana, kila siku tunapelekana hospitali. Ndio nini sasa? Nimekwambia sina mimba, sina.
Ila lakini mbona ukiwa nyumbani unaonekana kabisa ni una mimba? Ah. Anyway, lakini labda mimi ni mwanaume sijui dalili za mtu anapokuwa na mimba nini na nini, lakini haina shida, twende nyumbani. Yaani Hidaya, ni kila nikiangalia hali ambayo yuko nayo dada yangu, yani kiukweli nahisi kama Mungu amenitupa na yuko mbali na mimi, kwa sababu haiwezekani kila siku matatizo yananikuta mimi tu, kila aina ya shida katika ulimwengu inanikuta mimi. Kwa nini? Nahisi Mungu amenitupa.
Kibakuli, usiseme hivyo. Kumbuka Mungu akikupa kilema hakunyimi na mwendo.
Sasa mbona hanipi huo mwendo wenyewe? Kwa sababu kila nikiangalia mdogo wangu muda wote ni mtu wa kukaa na vikombe, mate mtindo mmoja, mbilimbi kwa kwenda mbele, lakini kenda hospitali kipima hana mimba. Bora ningeenda kumpima nikamkuta ana mimba, ningejua moja kwamba mjamzito, lakini napoteza hela bure. Pesa ambayo nitakiwa kufanyia mambo mengine ndio hiyo naipunguza kwa ajili ya kupata uthibitisho wake yeye, na bado sipati chochote.
Vipi mtaalamu, mbona umeshtuka?
Hapana. Karibu.
Mganga, nimekuja hapa na matatizo haya mawili. La kwanza ni kuhusiana na mdogo wangu ambaye ninaishi naye pale nyumbani. Yaani tukiwa nyumbani anaonyesha dalili zote za kwamba yeye ni mjamzito. Ila cha ajabu tukienda hospitali hana mimba. Yaani na hivi ninavyokuambia nimemwacha nyumbani pale ana kikopo. Yaani kimejaa mate, ni anatema mate, ndimu kwa kwenda mbele, bilimbi mtindo mmoja. Ila tukienda hospitali hana mimba. Hilo la kwanza. La pili, ile nyumba ambayo sisi tunaishi ina migogoro. Mzee kipindi cha uhai wake aliwahi kuchukua mikopo kwenye mashirika ambayo anakopesha kopesha. Sasa wale watu baada ya mzee kufariki wamekuja pale kudai stahiki zao, wakatuonyesha document kwamba mzee alisaini kwamba akishindwa kulipa deni nyumba iuzwe. Na isitoshe pia mamangu ni mgonjwa, kwa hiyo yani mambo yote yanakuwa yananizingira. Nimepambana mpaka sasa hivi nina shilingi milioni 10. Lakini kutokana na ugonjwa wa mama ile milioni 10 najikuta naipunguza kila siku. Sasa sijajua unaweza ukanisaidia vipi katika hayo.
Nimekuelewa kijana, na nimekusikiliza kwa makini sana. Kwenye hayo matatizo yako mawili, nitakusaidia tatizo lako moja. Hilo moja la mdogo wako lipo nje ya uwezo wangu, ila hilo moja kuhusu nyumba nitakusaidia.
Sasa mbona kama sijamuelewa? Yaani amepita hapa kama hapajui. Au yule ana matatizo ya akili ile.
Ya Kaisari mwachie Kaisari. Yaani kama nzi anavyosemaga kila siku kwamba wewe ukiujua huu wenzako wanaujua huu.
Yaani nzi akitua kwenye mwili wako lazima atafanya hivi na hivi, inamaanisha kwamba wewe ukijua hivi, mwenzako anajua hivi.
Ha. Unanichanganya unajua unavyosema hivyo. Kwa sababu mtu kaja hapa anatudai, ameondokaje ondokaje na hajaongea chochote.
Sisi ndo Waswahili kwenye Uswahili wetu. Kashaingiliwa na Uswahili hiyo tayari. Wazee wa
Hidaya, vipi kuhusu masomo yako?
Shule tunaendelea vizuri.
Unajua mdogo wangu, mimi kaka yako napambana sana kwa ajili yako. Nisingependa hata siku moja unikatishe tamaa ya kukusomesha. Unajua kabisa kwamba akili yangu ipo kwako, napambana kaka yako ili mradi usome uje kuishi maisha mazuri. Yaani nisingependa ufanye ujinga wowote ule. Sio, unanielewa?
Ndio, nimekuelewa kaka.
He? Mna changamoto zozote zile ambazo zipo shuleni kwenu?
Changamoto hamna, ila mwalimu mkuu amejitangazia, ametuambia kwamba tunatakiwa kulipa ada mapema ili wanafunzi wengine waendelee na masomo yao.
Okay. Afu unajua nimeshasahau kabisa yani. Afu mimi nilikumbuka, nilijua tayari kwamba bado inaendelea ile hela. Kwa kumbe hapo nataka tena kulipa. Okay, sawa. Mimi nadhani ndani ya siku 2 nitakuwa nimeshakukamilishia hiyo ada yako.
Sawa, hilo usije ukachelewa kaka, maana mwalimu ametuhimiza vibaya mno.
Kikubwa tu tukubaliane. Nahitaji usome kwa bidii. Hidaya, narudia tena.
Kuhusu kusoma kaka, hilo halina shida, mimi nitasoma.
Kwa hiyo ndo unaenda zako shule?
Eh, ndo nilikuwa najiandaa hapa niende shule.
Hidaya, hapa ndo shule. Hiyo ndio shule ambayo uliniaga asubuhi unaenda shule. Hapa ni wapi? Eh? Kwa hiyo umeacha kwenda shule kwa ajili ya huyu mpumbavu, si ndio? Atakusaidia nini huyo? Atakusaidia nini mpumbavu kama huyo?
Nyamaza wewe. Tizame. Ndio kacha jaba. Alafu na wewe ina maana hujui kama sasa ni muda wa kunipikia? Naongea na wewe.
Wa kelele. Ishia hapo hapo. Umeniona mimi sikuridhishi ndio maana umeamua kutoka na hicho kiwanafunzi chako. Sasa sikia nikwambie, nimedai talaka yangu, umekuwa umeninyamazia kimya. Sasa leo ndo nimeshajipa talaka mwenyewe. Inatosha.
Kaka, naomba unisamehe. Wewe tu kinachoendelea ndo maana nakuomba.
Yaani kusamehe kwa upumbavu ambao unaonyesha. Alafu wewe nisikilize tena, nisikilize kwa makini. Endapo nikija kuona tena na mdogo wangu, brother, tutalaumiana.